Mheshimiwa Spika, taarifa ya Kamati ya Bunge ya Kudumu ya Uwekezaji Mitaji ya Umma kuhusu uwekezaji wa mitaji ya umma kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kuwezesha kufika siku ya leo. Kutokana na ufinyu wa muda, naomba taarifa hii yote kama inavyosomeka katika kitabu cha kamati iingie katika kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge kwa maana ya Hansard. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii adimu kukupongeza kwa dhati kwa ushindi wa kishindo ulioupata kwenye kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya urais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Tuna imani na wewe katika kupeperusha bendera ya Tanzania na kutangaza sifa njema ya nchi yetu Tanzania ya uongozi bora. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC kuhusu uwekezaji wa mitaji ya umma kwa mwaka wa fedha 2021/2022 inawasilishwa bungeni ili kuwezesha bunge kujadili mwenendo wa uwekezaji wa mitaji ya umma na kuazimia kuhusu mwenendo huo. Mheshimiwa Spika, muundo wa taarifa hii umezingatia masharti ya kanuni ya 142 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Kutokana na masharti hayo, taarifa imegawanyika katika sehemu kuu tatu: utangulizi, uchambuzi wa taarifa ya uwekezaji wa mitaji ya umma na maoni na mapendekezo ya kamati katika muundo wa hoja uliowekwa kwa masharti ya kanuni ya 61(3) ya kanuni za Bunge. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza inafafanua maelezo ya msingi kuhusu taarifa hii. Inabainisha msingi wa ufuatiliaji ya mitaji ya umma ni katiba, kanuni za Bunge, sheria ya msajili wa hazina sura 370 na sheria nyingine za nchi. Aidha, sehemu hii inabainisha muundo wa uwekezaji wa mitaji ya umma, wigo wa ufuatiliaji wa mitaji ya umma na njia zinazotumika kufuatilia. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili inahusu uchambuzi wa taarifa za uwekezaji wa mitaji ya umma. Inafafanua hali ya mwenendo wa uwekezaji wa mitaji ya umma kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Ufafanuzi huu umejikita kwenye lengo la kubainisha iwapo uwekezaji una ufanisi na kwamba una tija, iwapo uwekezaji unazingatia taratibu na miongozo ya biashara. Katika ufanikishaji wa azma hiyo, taarifa kuhusu thamani ya uwekezaji wa serikali, gawio, mchango wa asilimia 15 wa mapato ghafi, michango ya asilimia 70 ya ziada na michango mingineyo, rejesho la riba la mikopo na ulinganisho wa ufanisi wa mtaji unaowekeza kwenye taasisi ambapo serikali ina hisa chache na kule ambapo ina hisa zaidi. Ufafanuzi wa sehemu hii unaonyesha kama ifuatavyo. A. Thamani ya uwekezaji wa serikali. Mheshimiwa Spika, thamani ya uwekezaji wa mitaji ya umma kwa mwaka 2021/22 ilifikia shilingi trilioni 73.36. Kiasi hiki ni sawa na ongezeko la asilimia 8 ukilinganisha na uwekezaji huo kwa mwaka wa fedha 2020/21 ambapo thamani yake ilikuwa ni shilingi trilioni 67.95. Gawio. Mheshimiwa Spika, sheria ya kampuni sura 180 pamoja na kifungu 15(2)(b) cha sheria ya msajili wa hazina sura ya 370 imeweka masharti yanayowezesha serikali kupata gawio. Uchambuzi unaonyesha kuwa katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 serikali ilikusanya jumla ya shilingi bilioni 357.52 ikiwa ni gawio kutoka kwenye mashirika yanayofanya biashara. Aidha, kiasi cha gawio kilichokusanya kilichangiwa na mashirika 25 tu kati ya mashirika 66 yanayopaswa kuchangia. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie sehemu hii. Hiki kiasi cha shilingi bilioni 357.252 ilikuwa ni gawio kutoka kwenye mashirika yanayofanya biashara. Aidha, kiasi cha gawio kilichangiwa na mashirika 25 tu kati ya mashirika 66 yanayopaswa kuchangia, sawa na asilimia 38 ya mashirika yote yanayopaswa kupeleka gawio kwa serikali. Hali hii inaonyesha kwamba ongezeko hili linachangiwa na taasisi chache tu zinazotumia mtaji wa umma na taasisi nyingi hazitoi gawio. Mheshimiwa Spika, uchambuzi zaidi umeonyesha kwamba mashirika matatu yanayoongoza yaliongoza kwa kutoa gawio ni Benki Kuu ya Tanzania iliyotoa shilingi bilioni 200, Airtel Tanzania iliyotoa shilingi bilioni 104.2 na NMB iliyotoa shilingi bilioni 28. Kwa ujumla, kamati imebaini kuwa asilimia 95 ya jumla ya gawio kutoka kwenye taasisi hizo 25 imepatikana katika taasisi tatu tu. Mheshimiwa Spika, kisheria ni wajibu wa kila taasisi inayotumia mtaji wa umma kutoa gawio. Laiti uwajibishwaji ungelitumika na kuhimiza taasisi zote zinazotumia mtaji wa umma na kuendesha biashara katika ulipaji wa gawio, serikali ingeweza kupata kiasi kikubwa cha gawio, jambo ambalo lingeongeza uwezo wa serikali katika uendeshaji wa shughuli zake za umma. Michango ya asilimia 15. Mheshimiwa Spika, sheria ya mamlaka na majukumu ya msajili wa hazina inataka mashirika yanayofanya biashara yatoe asilimia 15 ya mapato ghafi kwa maana gross revenue Kwa mwaka wa kuchangia katika mfuko wa hazina, taarifa zinaonyesha kuwa katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 msajili wa hazina alikusanya shilingi bilioni 324.02 kutokana na mapato ghafi ya mashirika na taasisi za serikali kwa mujibu wa sheria. Kiasi hicho ni sawa na asilimia 105.5 ya lengo. Mheshimiwa Spika, wastani wa makusanyo ya ufanisi wa makusanyo ya asilimia 15 ya mapato ghafi ni asilimia 80 tu ya lengo la makusanyo. Mwenendo huu kimahesabu unaonyesha kuwa na ufanisi. Hata hivyo, baada ya kazi ya ziada inahitajika, kwani lengo la makusanyo bado iko chini ukilinganisha na wingi wa mashirika ambayo yanaangukia chini ya kifungu hiki. Ni vema serikali iongeze jitihada katika kuhakikisha mashirika yanayohusika yanatekeleza kikamilifu jukumu hili la kupeleka gawio. D. Asilimia 70 ya ziada na michango mengineyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya msajili wa hazina inazingatia taasisi au mashirika ya umma kuwasilisha asilimia 70 ya ziada baada ya kutoa gharama za uendeshaji na matumizi yanayoruhusiwa. Kwa mwaka wa fedha 2021/22 jumla ya shilingi bilioni 105.02 zilikusanywa chini ya kipengele hiki. Kiasi kilichokusanya ni sawa na asilimia 112 la lengo lililokusudiwa. Mwenendo huo unaonyesha ufanisi kwa lengo la asilimia 90 lilifikiwa katika kipengele cha miaka mitatu. Mheshimiwa Spika, vile vile mwongozo wa msajili wa hazina kuhusu uchangiaji au ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kikodi unaelekeza taasisi ambazo hazichangii chini ya sheria ya gawio na mchango wa asilimia 15 na ziada kuchangia mfuko wa serikali chini ya kipengele cha michango mengineyo. Uchambuzi wa kamati ulibaini kukiukwa kwa mwongozo huu ambapo taasisi zinazoangukia katika kipengele hiki baadhi zimekuwa zikipata faida, lakini baadhi zimekuwa zitekelezi kabisa na nyingine zimekuwa zikijipangia kiasi kidogo cha kuchangia. Mfano, kamati ilikutana na Bodi ya Chai Tanzania ambayo kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo Bodi ya Chai Tanzania ilichangia shilingi bilioni 2 tu kwa miaka mitatu. E. Ulinganisho wa marejesho ya uwekezaji katika mashirika na taasisi za umma na kampuni ambayo serikali ina hisa chache. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2021/22 marejesho ambayo serikali ilipata.
Mwenyekiti, hebu bodi ya chai imechangia kiasi gani kwa miaka mitatu?
Bodi ya Chai Tanzania, Mheshimiwa Spika, ilichangia shilingi milioni 2 tu kwa miaka mitatu, milioni 2. E. Ulinganisho wa marejesho ya uwekezaji kati ya mashirika na taasisi za umma na kampuni ambazo serikali ina hisa chache. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2021/22 marejesho ambayo serikali ilipata kutoka kwa uwekezaji kwenye kampuni ambapo ina hisa chache ni asilimia 8.9 ikilinganishwa na asilimia 2.2 kutoka kwenye uwekezaji wa mashirika ya umma. Tofauti hiyo ni kiashiria cha kutofautiana ufanisi wa mitaji katika uwekezaji kwa maeneo hayo mawili tofauti. Ukizingatia serikali imewekeza kiasi kikubwa sana kwenye mashirika ya umma, lakini chumo kwa maana return on investment yake ni ndogo ukilinganisha na kule ambapo serikali imeweka hisa chache. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili pia inabainisha masuala mbalimbali kuhusu usimamizi na utendaji wa taasisi zinazotumia mtaji wa umma kama ifuatavyo. Moja, malimbikizo ya madeni yanayotokana na utoaji wa huduma kwenye taasisi nyingine za serikali. Mheshimiwa Spika, baadhi ya taasisi zinakabiliwa na madeni makubwa na hazina mipango wala jitihada za kuyalipa au kuyapunguza madeni hayo, hususan madeni haya ya taasisi za serikali, jambo linaathiri utendaji na ufanisi wa taasisi zinazodai. Mfano ni Suma JKT ambayo inakabiliwa na madeni kwa maana ya receivables, inadai kampuni za serikali. Nitaanza na kampuni ya Suma Guard inadai shilingi bilioni 17.70. Kampuni ya usafi ya Suma JKT inaidai serikali shilingi milioni 107.13. Kampuni ya ujenzi ya Suma JKT inaidai taasisi za serikali shilingi bilioni 14.27. Kampuni ya huduma za bandari ya Suma JKT inadai taasisi za serikali shilingi bilioni 5.97. Mheshimiwa Spika, jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 38.06 ni mapato ya Suma JKT ambayo imeshindwa kukusanya kutoka kwenye taasisi za serikali zilizopata huduma, na hivyo orodha ya wadaiwa hao ninayo hapa Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naweza kukabidhi ili uweze kufanya rejea. Kama kiasi hicho kingelipwa kingeongeza ukwasi na ufanisi wa taasisi ya Suma JKT na hivyo tija ya uwekezaji ingeweza kuongezeka. Ni rai kwa kamati kuwa serikali isimamie kwa ukali kabisa kuhakikisha taasisi zinazodaiwa na Suma JKT zinalipa madeni hayo haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, taasisi nyingine zenye changamoto ni taasisi ya DAWASA. DAWASA ambayo inavidai vyombo vya ulinzi na usalama jumla ya shilingi bilioni 13.93.
Hiyo inatokana na huduma ya maji waliotumia, maanake wametumia maji bure ya bilioni 13.93. Vile vile AICC inazidai taasisi mbalimbali za serikali takriban shilingi bilioni 4.45 madeni yanayotokana na kukodi kumbi za mikutano ya AICC. Taasisi hizi zilitumiwa na kamati kama mfano, ni taasisi chache kati ya miongoni mwa taasisi nyingi zinazokabiliwa na changamoto hii. Mheshimiwa Spika, jambo hili linapunguza mapato ya taasisi zinazodai na kuathiri utendaji wake. Ni vema serikali ikaelekeza taasisi zote zinazodaiwa na zinazotumia huduma kutoka kwenye taasisi nyingine za serikali kulipa kwa wakati madeni hayo. Mheshimiwa Spika, changamoto ya upungufu wa mtaji kwa baadhi ya mashirika ya umma. Mheshimiwa Spika, taarifa ya uwekezaji inabainisha kuwa kuna baadhi ya mashirika ya umma yanakabiliwa na upungufu wa mtaji wa kuendesha, jambo linalosababisha kupungua kwa utendaji na ufanisi. Upungufu wa mtaji umekuwa ukisababishwa na taasisi husika kupata hasara mfululizo kwa kipindi kirefu na kuwa na madeni makubwa. Baadhi ya taasisi zinazokabiliwa kuwa na upungufu wa mtaji ni pamoja na ATCL, shirika la NDC, TTCL, Benki ya Maendeleo TIB na TRC. Hizo ni kwa uchache. Mheshimiwa Spika, serikali inapaswa kufanya tathmini ya mara kwa mara kwa mashirika yake ili kubainika utendaji wake, ufanisi na tija inayopatikana. Vile vile kubaini hali halisi ya mashirika yake na kuona kama yanasaidia na kuyaokoa mashirika ambayo kwa namna moja au nyingine yangeweza kusaidiwa mapema, ufanisi ungeimarika na mtaji wa umma ungekuwa salama. Ongezeko la riba inayotokana na ucheleweshaji wa kuwalipa wakandarasi au wazabuni. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa miradi ya uwekezaji unapaswa kuzingatia mikataba ya utekelezaji ambao hubainisha taratibu zote ikiwemo muda wa malipo na faini kama malipo yatachelewesha au wajibu wengine wa mkandarasi. Uchambuzi umebaini kuwa baadhi ya taasisi au mashirika ya umma ambayo yameshindwa kutekeleza masharti ya mkataba katika kufanya malipo ya wazabuni kwa wakati, jambo lililosababisha madeni kuendelea kuongezeka baada ya kujumuisha riba ucheleweshaji na hivyo kuongeza mzigo mkubwa kwa serikali. Mheshimiwa Spika, jambo hili limebainishwa kwenye ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu CAG ya mwaka 2021/22 ambapo imeridhishwa kuwa taasisi 12 zinadaiwa shilingi bilioni 63.77 na hizi ni taasisi chache kati ya taasisi 304 katika mashirika. Taasisi 12 tu zinadaiwa bilioni 63.77 inayotokana na riba na adhabu za kuchelewa kwa malipo mbalimbali. Aidha, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa baadhi ya taasisi zimekuwa zikisababisha ucheleweshaji wa makusudi hasa kwenye miradi ya ufadhili kwa maana ya donor funded project. Utendaji wa mashirika usiozingatia vigezo vilivyowekwa na msajili wa hazina. Mheshimiwa Spika, kwa madhumuni ya ufanisi katika uwekezaji wa mitaji ya umma, kifungu cha 12(d) cha sheria ya msajili wa hazina sura 370 kinamtaka msajili wa hazina kuzipa bodi za wakurugenzi wa mashirika malengo ya kifedha na vigezo vya utendaji vinavyopaswa kuiongoza bodi na katika uendeshaji wake. Uchambuzi wa kamati unamaanisha kwamba baadhi ya taasisi au mashirika yamekuwa yakijiendesha bila kuzingatia vigezo walivyopewa. Mfano, baadhi ya taasisi zimekutwa hazina uwiano mzuri wa mapato na matumizi, jambo linaloathiri mtaji wa taasisi. Uwiano wa madeni ya muda mfupi kulinganisha na mapato ya muda mfupi, jambo linaloathiri ulipaji wa madeni haya. Pia kasi ndogo ya ukusanyi wa mapato, jambo linaloathiri ukwasi wa taasisi. Mheshimiwa Spika, changamoto ilibainika katika baadhi ya taasisi ikiwepo Bodi ya Chai TTB, Mfuko wa Pembejeo wa Taifa AGITF, Mfuko wa Bima ya Afya ya Taifa NHIF, Wakala wa Manunuzi ya Serikali GPSA, na hizi ni baadhi ya taasisi chache kati ya zile tulizozipitia. Mheshimiwa Spika, kuchelewa kukamilika kwa miradi, jambo linalosababisha kuongezeka kwa gharama ya utekelezaji. Mheshimiwa Spika, katika wakati wa kuchambua taarifa za mashirika zilizowasilishwa mbele ya kamati, ilibainika kuwa kuna baadhi ya taasisi na mashirika ya umma yamekuwa na kasi ndogo katika kutekeleza miradi yake ya uwekezaji, jambo linalosababisha kuchelewesha kukamilika kwa miradi hiyo na hivyo kulazimika kuongezeka muda wa utekelezaji. Athari ya jambo hili ni kuwa kuongeza kwa gharama utekelezaji wa miradi, kwani hulazimika kulipa riba kwa wakandarasi na pia husababisha kuchelewa kuanza kwa unufaika na kupata chumo, kwa maana return on investment ya miradi hiyo. Mheshimiwa Spika, changamoto hii ilibainika katika taasisi ikiwemo NSSF kwa kampuni yake tanzu ya Mkulazi, ambao mradi wa kiwanda cha sukari Mkulazi utekelezaji wake ulitarajiwa kukamilika Desemba 2022, lakini mradi huu haujakamilika kwa wakati, jambo lililosababisha kufanya mapitio upya kwa maana review ya mradi, na gharama yake ilitoka kwenye dola za Kimarekani milioni 32.64 na baadaye imeongezeka kwa asilimia 100 46. Naomba nirudie sehemu hii Mheshimiwa Spika kwa umuhimu wake. Mradi wa kiwanda cha sukari Mkulazi utekelezaji wake ulitarajiwa kukamilika Desemba 2022. Mradi huu haujakamilika kwa wakati, jambo lililosababisha kufanyika kwa mapitio upya kwa maana ya review. Gharama za utekelezaji ulibainika kuwa uhitaji wa ongezeko za dola za Kimarekani milioni 32.64 ambalo ni ongezeko la asilimia 146. Aidha, kuchelewa kwa kukamilika kwa kiwanda hicho kulisababisha miwa iliyokuwa tayari iharibike na kuongeza gharama kwa watunzaji miwa wa muda wa kuvuna, hivyo kusababisha hasara kwa serikali shilingi bilioni 2.3. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali wa kupitia mashirika yake. Mheshimiwa Spika, kamati imejulishwa kuwa serikali inafanya mapitio ya taasisi zake kwa lengo la kuona ufanisi wake, kuyafuta yale yasiyokuwa na tija na kuunganisha baadhi ya mashirika ambayo majukumu yake yanashabiana. Kamati inatoa angalizo katika eneo hili katika utekelezaji wa jambo hili kuwa serikali iweke umakini lengo la kutohamisha mzigo kutoka kwenye taasisi moja na kupeleka kwenye taasisi nyingine. Haya mambo tumeyaona ambapo serikali ilikuwa inabadilisha DAWASCO kuwa DAWASA, kuunganisha Safe Microfinance na UTT Microfinance pamoja na kuunganisha benki ya TPB na TIB Corporate kuunda TCB. Kulikuwa na shida nyingi sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, athari ya mikopo chechefu. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kwamba kwa baadhi ya taasisi zinakabiliwa na changamoto ya kuwa na kiasi kikubwa cha tengo chechefu, jambo linaloathiri mizania ya vitabu vya taasisi hizo. Changamoto hii ilibainika kwa mfuko wa pembejeo wa taifa IGTF na SUMA JKT. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2021/22 mfuko wa pembejeo wa taifa IGTF ulikuwa unadaiwa madeni kwa maana ya receivables ya jumla ya shilingi bilioni 26.4 yanayotokana na mikopo ya pembejeo na zana za kilimo zilizotolewa kwa wakulima. Kati ya deni hilo shilingi bilioni 21.4 ni tengo la madeni chechefu, kwa maana ni madeni ambayo hayajaweza kulipwa na yamechukua muda mrefu sasa. Kiasi cha mikopo hiyo ya chechefu ni sawa na asilimia 81 ya madeni ya mfuko, kinyume cha takwa la kisheria linalodai tengo la mikopo chechefu kuwa asilimia 5 tu. Mheshimiwa Spika, SUMA JKT inakabiliwa kiasi kikubwa cha tengo la madeni chechefu katika vitabu vyake ambavyo ni takriban shilingi bilioni 50.3 linalotokana na mradi wa kukopesha matrekta. Msingi wa deni hili ni serikali ilipatia SUMA JKT mkopo wa matrekta na zana zake vyenye thamani ya shilingi bilioni 61. Deni hili limekuwa chechefu baada ya SUMA JKT kushindwa kukusanya marejesho kutoka kwa wakulima takriban bilioni 38.78. Lakini pia baadhi ya zana zimebaki ambazo kutokana na mabadiliko ya teknolojia, changamoto hii inasababisha SUMA JKT kushindwa kulipa deni kwa serikali. Mheshimiwa Spika, ni rai kwa kamati kuwa serikali ifanye tathmini kuangalia namna ya kulifuta deni kwa kuwa SUMA JKT kiuhalisia halilipiki na lina hasili mizania ya vitabu vya shirika. Mheshimiwa Spika, ipo haja ya serikali ifanye tathmini ya madeni chechefu baadhi ya mashirika na kufanya kuyabadilisha kuwa mtaji kwa maana ya debt to equity conversion, kwani vitabu vya hesabu za baadhi ya mashirika vimeathiriwa na uwepo wa madeni haya, jambo ni hatari kwa misingi ya kibiashara na utendaji wa shirika kwa ujumla. Mfano, vitabu vya hesabu vya DAWASA vinaonyesha kwamba vinawasiliwa na deni ya shilingi bilioni 47 ambalo walilisi kutoka DAWASCO lilipokuwa linabadilishwa kuwa DAWASA. Mfuko wa Safe Microfinance ina deni ya shilingi bilioni 6.3 ambayo ililisi kutoka walipounganishwa na UTT Microfinance. Ipo haja ya madeni haya kupitiwa upya na kuona kama kuna uwezekano wa kuyapeleka kutoka kwenye deni na kuwa mtaji kwa maana ya conversion kutoka kwenye debt kwenda kwenye debt to equity. Mheshimiwa Spika, kwa msingi wa mambo haya kamati inatoa mapendekezo ambayo iwapo bunge litaridhia yanaweza yakatatua changamoto zilizopo katika uwekezaji wa mitaji ya umma. Pendekezo la kwanza, mchango katika mfuko wa serikali. Bunge linaazimia kwamba A, sheria ya msajili wa hazina sura 370 irekebishe ili kuweka bayana utaratibu wa mfumo wa taasisi zote zinazopata faida ziwajibike kisheria kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali. Mbili, katika serikali iongeze msisitizo kwa taasisi zinazotumia mtaji wa umma ili zitekeleze wajibu wa kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali, na pale ambapo itatokea kutokuzingatiwa kwa wajibu huo, adhabu na hatua nyingine stahiki zitumike kukazia utekelezaji, kwa sababu kwa sasa ilivyo taasisi inaweza isipeleke gawio na wala hamna hatua yoyote inayochukuliwa. Kwa ni kama hiari, pamoja na kwamba kuna sheria. Mheshimiwa Spika, swala la utegemezi wa ruzuku kutoka serikalini.
Bunge linaazimia kwamba A, serikali iweke utaratibu wa kufanya tathmini ya mara kwa mara ya taasisi za umma ili kubaini taasisi zinazohitaji ruzuku na zisizohitaji ruzuku. Taasisi za umma zinazotumia mtaji wa umma na ambazo zinapatiwa ruzuku ya serikali zikifikiwa kiwango cha kujitegemea zipewe muda mahususi na kuanza kujitegemea. Maana yake nyingine zina uwezo, zinapokea ruzuku, zinaweza zikajitegemea. Mheshimiwa Spika, pendekezo la tatu juu ya uzingatiaji wa vigezo vya utendaji vilivyopangwa na msajili wa hazina. A, yafanyike marekebisho ya sheria ya msajili wa hazina sura 370 ili moja, kumuongezea nguvu msajili wa hazina kwa lengo la kumwezesha kufuatilia na kuwajibisha bodi zinazoshindwa kuzingatia vigezo na kujielekeza kwenye malengo yaliyowekwa, kwani ilivyo sasa hana uwezo wa kuziwajibisha. Pili, kuweka utaratibu wa kupata bodi na wajumbe katika bodi hizo kwa njia za ushindani bila kuteua, kwa maana kufuata vigezo vya ushindani. B, msajili wa hazina atenge utaratibu wa kufanya periodic review, mapitio ya vigezo vinavyotolewa na bodi ya wakurugenzi na management za taasisi zinazotumia mtaji wa umma ili kuhakikisha kuwa vinaendana na status au kwa maana hadhi ya taasisi husika. Namba 4, ongezeko la riba inayotokana na ucheleweshaji wa kulipa wakandarasi au wazabuni. Bunge linaazimia kwamba A, serikali iongeze usimamizi kwa taasisi zake za uwekezaji zinazotekeleza miradi ili zizingatie masharti ya mikataba baina yao na wakandarasi au watoa huduma kwa lengo la kuepuka riba za ucheleweshaji. Na B, uandaliwe utaratibu wa kuwajibisha bodi za wakurugenzi na management za taasisi zinazoshindwa kuzingatiwa masharti ya mikataba na kusababisha hasara za uwekezaji, kwani ilivyo sasa wanasababisha riba na hawachukuliwi hatua yoyote. Namba 5, athari juu ya sekta ya bima NIC. Bunge linaazimia kwamba serikali itoe fursa ya taasisi za umma zinazofanya biashara za kimataifa ikiwemo NIC kuweza kufuata best practices za soko la kwa lengo la kuwezesha shirika kikamilifu na kuweza kushindana kwa lengo la kuwaongezea ufanisi kwa tija. Kwa mfano, tulikuta shirika la NIC linashindwa kushindana kwa sababu ya kalenda yake inatofautiana na kompetita wenzake. Namba 6, athari ya mikopo chechefu. Kwa kuwa taarifa ya uwekezaji zimeonyesha kuwepo kwa taasisi zinazotumia mtaji wa umma zenye kiasi kikubwa cha mikopo chechefu kwa maana non performing loans zikiwemo mfuko wa pembejeo wa taifa na Suma JKT. Na kwa kuwa mikopo chechefu kwenye vitabu vya taasisi yoyote inaathiri mizania na kupunguza ukwasi, jambo linaloathiri uendeshaji na ufanisi wa uwekezaji. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe kuwa A, taasisi zote za ukopeshaji ziwe na sera nzuri ya mikopo. B, mikataba kati ya taasisi ya fedha na wakopaji inaandaliwa kwa umakini mkubwa ili kuboresha na kuondoa mianya inayosababisha mikopo chechefu. C, taasisi zinazotumia mitaji ya umma zinawekewa mifumo madhubuti ya TEHAMA inayotumika kuchakata maombi na kuweka utaratibu mzuri wa kudhibiti na kuimarisha utoaji na usimamizi wa ukusanyaji wa mikopo. D, uchambuzi unafanyika ili kubainisha umri wa mikopo chechefu na kuiondoa kwenye vitabu vya taasisi bila kuathiri ulipaji na mikopo inayolipika. Na E, na hili ni la muhimu, hatua stahiki za kinidhamu zichukuliwe dhidi ya waliohusika kusababisha mikopo chechefu kwenye taasisi hizo. Namba 7, tathmini ya utendaji wa mashirika. Bunge linaazimia kwamba A, serikali ifanye tathmini ya taasisi zinazotegemewa kuunganishwa na kubaini hali ya kifedha kwa maana financial position yake kabla ya kuziunganisha. B, madeni chechefu yalipwe au kama hayalipiki yafutwe kwenye vitabu vya mashirika au taasisi zinazoziunganisha kwa lengo la kuepuka kuhamisha mzigo wa madeni kutoka taasisi ya zamani kupeleka kwenye taasisi mpya. C, kiundwe chombo maalum ambacho kitasimamia mikopo chechefu ili kutoa nafasi ya taasisi mpya kuanza na kumbukumbu za vitabu vilivyo safi. Pendekezo la 8, Mheshimiwa Spika, mkakati wa kuisha mashirika yaliyojiendesha kibiashara, turnaround strategy. Bunge linaazimia kwamba serikali kupitia msajili wa hazina izisaidie taasisi zinazozorota kwa kuandaa mpango wa mageuzi kwa maana turnaround strategy na kuzisimamia karibu ili kuhakikisha zinautekeleza mkakati huo. Pendekezo la 9, taasisi kubuni na kuongeza vyanzo mbadala vya mapato. Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe kuwa inazisimamia bodi zote zinazoendesha kibiashara ili zifanye tathmini na kubuni vyanzo vyote mbadala vya mapato na fursa zaidi ya uwekezaji kwa lengo la kuongeza ukwasi wa taasisi na faida kwa serikali. Pendekezo la 10, kutokukamilika kwa miradi ya uwekezaji kwa wakati. Bunge linaazimia kwamba serikali kupitia msajili wa hazina iongeze usimamizi wa karibu wa taasisi zinazotekeleza miradi ili zikamilishe miradi ndani ya muda wa mkataba bila gharama ya ziada. Pendekezo la 11, Udhibiti wa upotezi wa maji yaliyotibiwa kwa mamlaka za maji tulipitia, Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa mamlaka za maji hutumia mitaji ya umma katika kutibu maji, hivyo zinawajibika kudhibiti upotevu wa maji yanayotibiwa hadi kufikia au sawa chini ya asilimia 25. Na kwa kuwa taarifa za uwekezaji kwa mamlaka maji zinabainisha kuwepo kwa tatizo katika udhibiti wa maji yaliyotibiwa kwa kiasi cha kusababisha hasara ya jumla ya bilioni 162.14. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe mamlaka za maji zinashirikiana na serikali za mitaa kuweka mfumo madhubuti wa utoaji wa taratibu kuhusu kulinda uharibifu wa miundombinu ya maji pale unapotokea, na B, ukaguzi kufanyika kwa mara, mara kwa mara katika miundombinu ya maji na kuboresha maeneo chakavu. Pendekezo namba 12 ni kuimarisha mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Bunge linaazimia kwamba serikali ifanye tathmini ya kina juu ya uhai wa uendelevu wa mfuko. B, mfuko ufanye mapitio ya kuboresha utaratibu wa usajili wa makundi ya wanachama wanaojiunga kwa hiari. C, mfuko uwekee mifumo imara ya TEHAMA kwa ajili ya kutambua wateja halali wanaopata huduma kama vile matumizi ya biometric. D, mfuko uweke mfumo thabiti wa kutambua madai halali yanayoletwa kwa mfuko kutokana na huduma wanazotoa, manake kumekuwa madai feki. E, tathmini ya vifurushi vinavyoletwa na mfuko ifanyike na kuboresha kadri ya mahitaji kuepuka kuumiza upande wowote kati ya mfuko na wanachama. Namba 13, changamoto ya mtaji kwa baadhi ya taasisi. Bunge linaazimia serikali ifanye tathmini ya kina juu ya mahitaji ya mtaji baadhi ya mashirika zinazojiendesha kibiashara na kuziruhusu kukopa kwa ajili ya kuongeza mtaji na ufanisi wa uwekezaji. B, serikali iharakishe mchakato wa kuanzisha mfuko wa uwekezaji wa taifa kwa ajili ya kuwezesha mashirika ambayo yanafanya vizuri lakini yana changamoto la mtaji. Na pendekezo letu la 14 na la mwisho ni mchakato wa utungwaji wa sheria ya msajili wa hazina. Bunge liazimie kwamba serikali ikamilishe mchakato wa mswada wa marekebisho ya sheria ya msajili wa hazina sura 370 na kuwasilisha bungeni kwa uamuzi ili kuweka mazingira ya kisheria yanayoongeza ufanisi katika usimamizi wa mitaji ya umma. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa uongozi wako na miongozo mbalimbali ambao umekuwa ukiipa kamati wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yako mpaka leo tunapowasilisha taarifa hii. Pia naomba nimshukuru Naibu Spika pamoja na wenyeviti wa Bunge kwa weledi walioonyesha katika kukusaidia wewe katika jukumu la kuliongoza Bunge. Utekelezaji wa majukumu ya kamati umefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na maelekezo, ushauri na miongozo ya kiti chako kwa kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu ya kamati. Mheshimiwa Spika, kipekee napenda kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba anakuwa na usimamizi bora katika taasisi na mashirika ya umma na kwa kuwekeza msukumo wa hali ya juu katika uwekezaji wenye tija kwa taifa hili, kwa sababu tumeona kiwango cha uwekezaji kwenye mitaji ya umma kimeendelea kukua mwaka hadi mwaka hadi kufikia trilioni hizo 73.56. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma kwa moyo na uadilifu mkubwa. Naomba kuwatambua wajumbe hao majina yao na kama yalivyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Kutokana na changamoto ya muda sintayasoma, ila naomba aingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, vile vile napenda kushukuru ofisi ya msajili wa hazina inayoongozwa na ndugu Nehemia Mchechu kwa ushirikiano wao wa dhati wanaotoa katika utekelezaji wa majukumu ya kamati. Pia napenda kuwashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge wakiongozwa na katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mwihambi NDC kwa ushirikiano wa hali ya juu aliotoa, ikiwa ni pamoja na kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake kikamilifu na kwa wakati wote mpaka sasa ninapowasilisha taarifa hii ya kamati. Mheshimiwa Spika, taarifa hii ni matokeo ya uchambuzi wa kina kuhusu uwekezaji wa mitaji ya umma unaofanywa na taasisi za mashirika ya umma. Maoni na mapendekezo yanayotokana na uchambuzi uliofanywa na kamati yanalenga kuishauri serikali katika eneo la uwekezaji wa mitaji ya umma ili uwekezaji huo uwe na ufanisi na ulete tija kwa taifa. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja kwamba Bunge likubali kupokea na kujadili taarifa ya kamati ya Bunge ya kudumu ya uwekezaji wa mitaji ya umma kuhusu uchambuzi wa uwekezaji wa mitaji ya umma kwa mwaka wa fedha 2021/22 ili hatimaye kupitisha mapendekezo ili yawe maazimio ya Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Mwenyekiti, asante sana kwa uwasilishaji huo wa taarifa ya kamati.
Asante sana mwenyekiti.